Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Humphrey Polepole katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram alitangaza kwamba ule mkutano wake na waandishi wa habari ataufanya siku ya hii leo. Na kweli Humphrey Polepole usiku wa kuamkia hii leo ametoa taarifa nzito ambayo kimsingi imeshtusha watu wengi kweli kweli. Ni taarifa gani? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Humphrey Polepole katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaandika maneno haya, mimi nayanukuu kama kawaida. Na nukuu sasa: watu wameruka ukuta wa nyumbani kwa dada yangu Bahari Beach, wamemwambia dada yangu wamefuata taarifa, ninakwenda kujiridhisha, sina tatizo kabisa. Nilimwambia Mungu wa mbinguni na anajua nina yeye tu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Humphrey Polepole. Hapa ni kama ana utaarifu umma kwamba kuna watu ambao wasiojulikana walienda kwa dada yake, waliruka ukuta huko Bahari Beach. Waliporuka ukuta na kuingia ndani na wakamkuta dada yake na Polepole wakamwambia kwamba tunataka taarifa. Sasa haijulikani taarifa gani ambazo watu hao walikwenda kuzitafuta kwa dada yake na Humphrey Polepole, lakini wao wanasema kwamba tunataka taarifa. Ni taarifa gani? Watu hawajui. Hivyo Humphrey Polepole ameamua kupost katika ukurasa wake mtandao wa Instagram na kusema kwamba kuna watu tu wasiowajua walienda kwa dada yake wakasema wanataka taarifa. Na leo ndio ile siku ambayo Humphrey Polepole alisema kwamba ataongea na waandishi wa habari. Ndio hiyo siku imewadia. Je, Humphrey Polepole atazungumza ama atazungumza? Tusubiri na kuona. Lakini pia ile tukio la kwenda watu wasiojulikana kwa dada yake na Polepole, maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.